Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Nafahamu kwamba watu wengi wanajua kuhusiana na ukweli kwamba Matilda anaumwa. Yaani kiufupi hali yake ukimuona mwenyewe unaona kabisa kwamba hali yake sio nzuri. Sasa hiki kitu kimeleta sintofahamu kwa mashabiki wengi, wakawa wanajiuliza kwamba sasa itakuwaje? Matilda ndio tuseme kwamba anaondoka jumla au ndo atarudi na atarudi lini? Sasa niko hapa kwa ajili ya kukupa ukweli wote ili uweze kukaa na amani na ubaki kwa comfortable huku ukiacha kufikiria kwamba itakuwaje kwaje, Matilda atarudi lini, kama replacement yake itakuwaje na vitu kama hivyo. Sasa point ya msingi, kama ni moja tu ambao unamkubali sana Matilda na unatamani at least angekuwepo kwenye Dunia, ingenoga sana, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara ya upendo na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unamkubali sana Matilda na unapenda sana jinsi ambavyo amekuwa akiigiza na unatamani aendelee kuwepo zaidi. Lakini pia kama ni moja tu ambao unamwombea azidi kukaa poa, aweze kurecover ili mwisho wa siku aweze kurudi kwenye Dunia. Na wakati wako sasa hivi onyesha upendo, ni kuonyesha jinsi gani ambavyo unajali kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Alafu tuende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wote kwamba itakuwaje, Matilda tutamkosa kwa muda gani hasa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Channel yako namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote ili mwisho wa siku uweze kufahamu ni nini hasa ambacho kinaendelea. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba sasa hivi Matilda hali yake kama ilivyo sasa hivi, wengi najua wanafahamu kwa sababu hata kwenye movie alikuwa anaonekana. Hapa naongelea kiuhalisia sasa, sio kimovie movie. Na pengine wale ambao mlikuwa bado hamjaweza kufahamu au hamjapata update ambayo niweza kuwapatia ni kwamba Matilda tutamkosa kwa baadhi ya episodes, lakini this time ama wakati huu sasa ni kama vile director ameamua kucheza mchezo ambao utafanya watu wasijue nini hasa ambacho kinaendelea, kwa sababu tatizo kubwa la Matilda ni mimba yake imekuwa ikimsumbua sana. Tunafahamu ana mimba katika maisha halisi, achana na kwenye movie, ana mimba na mimba yake kidogo imekuwa ni mimba ya changamoto, yani kiufupi amekuwa akipitia changamoto mbalimbali, kitu ambacho kimekuwa kikimfanya kuna wakati mwingine anakuwa hayuko comfortable kuigiza. Basi swala hili limepelekea sasa mambo kuwa tofauti kabisa. Lakini baada ya hayo yote kutokea, ni kama vile director akaona kwamba akilitangaza hili basi moja kwa moja watu watakuwa disappointed na wengine watasema kwamba wataacha kutazama Dunia kama ilivyokuwa kipindi kile ambapo Matilda alikuwa ametoka kwa mara ya kwanza. Sasa this time director alichoamua kukifanya ni kwamba kuna engo nyingi sana ambazo tunafahamu Dunia inapigwa, kuna mapenzi, kuna wale jamaa kule mtaani kwa Kavumba, kuna upande wa Jordan kwa Mishangazi kule, kuna upande wa Amani, upande wa Mudi, Cindy. Sasa alichoamua kufanya ni kuzungusha pande nyingine hizo katika kipindi ambacho Matilda hali yake sio nzuri, alafu pale atakapokuja kuwa sawa ndipo ambapo pengine atarudi, alafu zile sini zake zitaanza kuonyeshwa kwenye episode ambazo zitakuwa zinafuata. Huu ndio mchezo ambao director ameweza kuufanya. Sasa itakuwaje kuwaje na Matilda tunaye au ndio anasepa jumla? Issue iko hivi, Matilda kutokana na kwamba mimba yake haieleweki, kuna wakati inamsumbua, kuna wakati inakaa poa, huenda unaweza tukamkosa kwenye episode kadhaa, alafu zikaja episode fulani tukamuona, episode nyingine akapotea, na katika episode ambazo atakuwa anatoka ukawa ukijua kabisa kwamba kipindi cha nyuma walikuwa wamepanga kwamba kutakuwa kuna replacement yake, lakini kwa sasa hivi naona asilimia nyingi director ameziwekeza kwamba katika kipindi ambacho Matilda atakuwa anaumwa, basi watakuwa wanazungusha na kuonyesha kwenye scene nyingine za watu wengine tofauti, wakati wanasubirizia hali yake iweze kukaa poa, ili mwisho wa siku sasa ndio aweze kurudi, mpaka aweze kupona ama aweze kukaa sawa, ndio aweze kuigiza kwenye scene zake. So taarifa ipo kama hivyo, ingawaje mwanzoni niliwaletea taarifa kwamba replacement ya Matilda anaweza akawa ni Latifa, lakini naona director ana wasiwasi wa kwamba mashabiki huenda wasimpokee kama ambavyo iliweza kutokea kwa yule Matilda ambaye alikujaga kureplace nafasi ya Matilda OG pale mara ya kwanza kabisa. Sasa wewe unaona hii imekaeje? Bora wamlete mwingine aweze kureplace nafasi yake au bora waonyeshe sini za watu wengine, yeye wamsubiri mpaka aweze kupona ndo aje kuonyesha sini zake? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini kama ni mmoja tu ambao unamwombea Matilda aweze kukaa poa ili mwisho wa siku aweze kurudi na kuendelea kuigiza, onyesha upendo hapo chini ya hii video kwa kubonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, ni Bongo Vibe. Stay na mimi kwa ajili ya updates zinazofuata.